Kama iko hai nimchukue, kama ndio amekufa niangalie, hata kama mizoga yake tukasike.
Huko tuko na Yesu na tunaomba.
Mimi nafuata Yesu. Kwa hivyo sote tumfuate Yesu.
Utata umezidi kuibuka katika eneo la Shakahola Malindi katika kaunti ya Kilifi kutokana na kugunduliwa kwa makaburi zaidi ya halaiki katika kisa kinachomhusisha mhubiri tata Paul Mackenzie na kuwalazimisha wafuasi wake kufunga saumu hadi kufa. Kulingana na taarifa iliyotolewa na maafisa wa ujasusi hii leo, takriban miili zaidi ya 60 imefukuliwa baada ya makaburi ya pamoja kugunduliwa katika shamba la Bwana Mackenzie. Watu wengine 29 waliokolewa wakiwa hai, huku ikiripotiwa kwamba wengi wao walikuwa wamedhoofika sana kiafya. Baadhi ya familia za watu hawa zilieleza masikitiko yao na jinsi wandani wao walivyojiunga na kanisa la Bwana Mackenzie.
Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Wakati alienda nyumbani 2021, 2022 akanipigia simu akaniambia ametoka huko na ametoroka. Nilikuwa kibarua. Ametoroka na ameenda ati kwa mahali ataenda kushika Yesu mzuri, mahali ati kuna Yesu mahali hapo ndio ameona kanisa iko hapo. Sasa kutoka wakati huo bibi akatoroka na watoto watatu, kamsichana, kijana, vijana wawili. Sasa wakatorokea huko. Nikimwambia, akinipigia simu nikimwambia arudi, ananiambia ati tuko na Yesu huku, tuko na Yesu, haturudi huko, tumehama huko, tuko na Yesu na tunaomba.
Japo ni kisa kilichogonga vichwa vya habari hivi majuzi baada ya mamia ya wafuasi wa mhubiri huyu kupatikana katika msitu wa Shakahola huko Malindi wakidai kufunga kwa siku 40 sawia na Yesu Masihi na ili wakiaga dunia waweze kumuona Yesu. Kuna uhalisia mwingi uliofichika kuhusu mhubiri huyu na itikadi kali. Kunako mwaka wa 2003 Paul Mackenzie Nthenge alidai kupata ufunuo wa kuwaokoa watu kutoka kwa mauti na ndipo akaanzisha kanisa lake.
Fuateni Yesu, yeye anayesema yeye ndiye kweli na uzima.
Mackenzie aliyekuwa dereva wa teksi huko Malindi aliacha na kutupilia mbali kazi ya udereva na kuanza mahubiri tata. Miongoni mwa mambo aliyohubiri na kuzua utata ni kusema kuwa elimu haina umuhimu wowote na kuwachukua mamia ya wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na hata vyuo vikuu na kuwafungia kanisani mwake, swala lililomfanya kutiwa mbaroni kunako mwaka 2017. Mnamo mwaka 2018, Mackenzie alijipata katika mgogoro mkubwa na aliyekuwa mbunge wa Malindi enzi hizo Mheshimiwa Aisha Jumwa. Aisha Jumwa alimtaka Mackenzie kutiwa mbaroni kwa kueneza itikadi kali pamoja na kuvuruga elimu katika eneo hilo. Mwaka mmoja baadaye, kunako mwaka 2019, Kasisi Paul Mackenzie alifunga kanisa pamoja na kituo chake cha runinga na kununua shamba la ekari 840 huko Shakahola, ambapo miili ya wafuasi wake inazidi kupatikana ikiaminika kwamba wameaga dunia baada ya kufunga kula na kunywa kwa muda mrefu ili waweze kumuona Yesu. Kwa upande wake, Kasisi Mackenzie ambaye ametiwa mbaroni alieleza kuwa hana hatia na kwamba naye pia yuko mbioni kusaka uzima wa milele.
Hata mimi nafuata Yesu. Kwa hivyo sote tumfuate Yesu. Kwa hivyo mumfuate Yesu, yeye ana destiny ya kila mtu, kila roho ana destiny. Na destiny yake anasema I am the truth. Mimi ndiye kweli na uzima. Amina. Tuko pamoja. Kwa hivyo mfuateni Yesu, yeye anayesema yeye ndiye kweli na uzima. Atawapa uzima, na mimi nami namfuata, atanipa huo uzima. Na ametuahidi tutaupata huo uzima.
Ni kisa na kitendawili kilichowacha wengi vinywa wazi, huku takriban watu 112 wakiripotiwa kutoweka hivi majuzi na wengine wakiuza mali yao na kujiunga na dini hii iliyojaa utata.
Naitwa Esther Mkambechea. Mimi ni mkaaji wa kule Magarini, sehemu nyingine naitwa Gandini, lakini mzaliwa wa Kakoneni. Nimehangaika tangu juzi nilipopata hiyo habari ya hao washirika kwa Mackenzie. Manake nina dadangu amenifuata mimi. Anaitwa Mariam Juma Chea, yeye ni mshirika wa huyu Pastor Mackenzie. Nilipopata hii habari ya hiyo maombi ya 40 days kwamba wanaomba na wale wengine wameshaaga dunia, ndio nikaja hapa.
Ili kutafuta, kaona mwili wake hayuko pale, wale ambao mahututi hayuko. Sasa nikatamani kwenda kule, kaambiwa kule huwezi kwenda mpaka uwe umeandamana na askari kule, kwa sababu kuna vita vikali. Ndio niko hapa hata hivi leo ili nipate usaidizi kutoka kwa serikali, niende mtafuta huyo dadangu, kama yuko hai nimchukue, kama ndio amekufa niangalie, hata kama mizoga yake tukasike.
Kwa upande wao, viongozi mbalimbali wameeleza ghadhabu yao na kutamaushwa na matukio haya, huku Rais Daktari William Ruto akimtaja Mackenzie kama jambazi sugu asiyediriki kuitwa kasisi. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameeleza kwamba vyombo vya usalama vitazidi kufuatilia, kuwaokoa na kutafuta taarifa zaidi juu ya Mackenzie na hatimaye kumchukulia hatua kali za kisheria. Huku haya yakijiri, tetesi zinasema kwamba Mackenzie ana uhusiano wa karibu na mhubiri mwingine maarufu nchini na ambaye asemekana huenda hali kwake ni vivi hivi na kwamba pana haja ya makao yake huko Kilifi kuchunguzwa, kwani hata kina mama wajawazito wanaripotiwa kususia dawa na kudai kwamba mafuta ya utakaso yanawatosha. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Kilifi.